Kuna jambo mnalisikia sana la mambo ya housing project, na mmesikia pia vile wengine wanaipiga vita watu wa Wundanyi. Juzi tumegundua, tumeambiwa kwamba actually not tumegundua, lakini watu wa National Housing walikuja Wundanyi na wameidentify mahali ambapo kutajengwa nyumba hizi za affordable houses hapa Mbela Estate hapa juu. Muhimu kwetu na vijana, sitaki kusema nani atapata hizo nyumba, lakini zile kazi ambazo zitatoka hapo kuanzia sasa mpaka wakati nyumba zile zitaisha, ndio nataka kuongelea. Takriban vijana 600 wataandikwa kazi pale. Hello. Na ndio maana nilileta huyu ndugu yetu wa VTC hapa, kwa sababu sitaki mwandiko kama unskilled laborers, nataka mwandiko kama skilled laborers. Maana pale kutapatikana plumbers. Nitasikia vibaya na uchungu mkubwa sana eti kwamba hatuna plumber Wundanyi, tunaenda kutafuta plumber wapi? Nje. Nitasikia vibaya sana nikiambiwa lete watu wa welding alafu tunajikuna kichwa hawako. Naomba vijana wetu, na sio vijana tu, hata sisi wazee na kina mama, huu muda ambao tunangojea ndio ianze, tujiunge na hizi VTCs. Anza kufanya kozi yako fulani. Kama unataka kufanya masonry, anza saa hizi. Ndio wakija kianza, hata kama utakuwa hujamaliza utatoa kwamba mimi ninaendelea. Hutaandikwa kama kibarua, utaandikwa kama mtu ambaye ni skilled labor. Mshahara wa mtu skilled labor ni tofauti na ule wa nani? Ama hamjui hivyo jamani? Na tena mtu anafanya kazi ngumu nani? Wewe wa mkono si ndio unabeba tafari? Alafu ile fundi uko pale kwamba lete huku juu, unapandisha. Alafu aniweke, mchukulie hilo safari lingine. Mwisho wa siku yeye anapewa 1500, kibarua ngapi? 500. Hebu angalia jamani. Sitasikia vizuri nione vijana wetu wa Wundanyi hapa wao wanapewa 500, 500, 500. Alafu 1500 zinaenda na watu wengine. Ningefurahia sana nione hii 1500 inasambaa hapa. Kwa nini nasema hivi? Ule mradi ukianza, hawa kina mama, kuna mama atakuwa anatembea na kibuyu cha uji, si ndio? Kumbe tena mnajua mambo eh? Na nyinyi mko mbele. Kibuyu cha uji, nilikuta mahali mama anatembea na kibuyu vya uji 60 liters. Saa 12 na ikifika saa 2 yote imeisha. Ameingiza elfu zake 3 mfukoni, alafu anaenda shule zake za kawaida. Kila siku 3000 wapi? Za nini? Baada hivyo kuna nini? Lunch, si ndio? Wale mama wa chapati sio wanaingia? Chapati madondo, chapati marago, chapati nini? Wao wanawaambia hamna hamna, lunch imekisha, wameingiza wapi? Kama namna gani? Hawa vijana wakilipwa mshahara watapitia bucha, si ndio? Wananunua nini? Mtu wa bucha naye amefanya nini? Kule nyumbani kuna wale wanatuzia sukuma na maziwa. Walikuwa hata sasa hivi wanashindwa watazipeleka wapi sukuma zao. Sasa zitakuwa hazipeleki popote, vijana wanazipata wapi? Kwa hivyo wewe mkulima utafaidi, wewe mama utafaidi, na wale vijana watafaidi pale kwa kazi pale. Jamani, mwataka tuseme vipi lingine? Mwataka tuseme vipi lingine? Ruto amefanya ama hajafanya? Amefanya hajafanya? Leo simesikia mambo mengi hapa. Hawa kina mama ama Waswahili pale chini wanasema, na nitarudia, kwamba kuvaa dera si kazi. Kazi huwa ni kulishikilia. Kina mama mpo? Eti kazi ni kwa nini? Kushikilia dera. Sasa leo mmeambiwa mambo mengi hapa, si ndio? Lakini kuna wengine watashika waende watende, si ndio? Kuna wengine watatoka hapa wajiandike na VTCs pale waanze kufanya kazi zao fulani fulani. Lakini kuna wengine watakataa. Ndio maana nimesema kuvaa dera si ni kulekelea tu hivi. Lakini kutembea si mpaka kufanya nini? Hapo si ndio kuna kazi? Sasa kazi ni kama utaenda kutrain tutajua. Maana siku kazi itaitishwa pale tutaanza kuangalia skilled laborers ni wangapi, unskilled laborers ni wangapi. Kwa hivyo tafadhali naomba kwa hisani, naomba vijana, kina mama ambao tuko hapa, tuanze kujiandaa kwa hiyo kazi ambayo inakuja pale. Hizo nafasi 600 zisitoke nje, Ziingie hapa kwa Wundanyi, na wakati huo ndio tutajua kwamba kweli Ruto ni 10 bila Ruto ni 10 bila break.
Break.
Asante sana.